Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia wewe kutengeneza application moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Njia hii ni nzuri sana guys, na inaenda kusaidia wewe kutengeneza application nzuri sana ambayo unaweza kuiweka kwenye soko la Play Store. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie njia hii. Kwa kwanza basi guys, kama mnavyoweza kuona hapa, hii ndio application ambayo mimi nimeitengeneza kwa kutumia simu yangu ya mkononi. Application hii inafanya kazi vizuri kabisa guys, na unaweza kuitumia kufanya mambo mbalimbali moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Nimekuwekea link ya application hii kupitia kwenye sehemu ya description hapo chini guys. Unaweza kuidownload na ukaweza kuiangalia kabla hujaanza kufanya hatua hizi moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona application hii inachukua vitu kutoka kwenye sources mbalimbali na unaweza kuona vitu hivyo moja kwa moja kupitia application hii bila usumbufu kabisa, na unaweza kufanya kila kitu vizuri kabisa kwa kutumia simu yako ya mkononi guys. So moja kwa moja tuende nikakuonyesha hatua kwa hatua ni namna gani ambavyo nimeweza kutengeneza hii application kwa kutumia simu yangu ya mkononi ya Android. Basi kwa kwanza basi guys, unachotakiwa kufanya ni kuclick hiyo link kwa hapo chini kwenye description. Baada ya kuclick hiyo link utapelekwa kwenye website ambayo inaitwa Andromo. Website hii guys, kama wewe ni mfuatiliaji wa Tanzania Tech utakumbuka kwamba tulishawahi kuongelea kidogo kuhusiana na jinsi ya kutengeneza application kwa kutumia njia hii, lakini muda umepita na website hii imebadilishwa sana na njia ile inaweza isifanye kazi kabisa, na unaweza sasa kuhakikisha unafuata njia hii ili kuweza kupata application nzuri na ambayo itaweza kukusaidia kufanya mambo mbalimbali. So unachotakiwa kufanya guys ni kutengeneza account. Kama una account unaweza kulogin kwa kutumia Facebook, unaweza kulogin kwa kutumia Google na unaweza ukatengeneza account yako moja kwa moja. Mimi kwa sababu tayari nina account nitaenda kulogin moja kwa moja kwenye account yangu na nitaenda kuonyesha hatua kwa hatua ni jinsi gani ambavyo unaweza kupitia kwenye kipengele kimoja hadi kingine ili kuweza kutengeneza application yako kwa uzuri kabisa. So kama unaweza kuona hapa guys, hii ndio application ambayo mimi nilitengeneza kwa kutumia simu yangu ya mkononi. Kama unaweza kuona hapa nikijaribu kuviews vitu vyote ambavyo viko ndani ya application ile, ndio ambavyo tunaweza kuviona kwenye hii control panel hapa. So moja kwa moja tunaweza kuonyesha hatua kwa hatua ni kitu gani ambacho unahitaji na ni vitu gani ambavyo utakuwa unahitaji ili kuweza kutengeneza application ambayo inafanya kazi vizuri kabisa guys. Hatua ya kwanza guys, unachohitaji kufanya ni kuchagua ni kitu gani ambacho unataka kionekane cha kwanza. So mimi moja kwa moja nitaenda ku delete hizi ambazo tayari mimi nilikuwa nimeshaziweka ili kusudi tuweze kuweka wote kwa ujumla na tuweze kuona ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza application yako kwa urahisi kabisa. Kama unataka kutengeneza application ambayo inahusiana labda unayo website ambayo unataka kutengeneza application yake, so unachotakiwa kufanya ni kutafuta RSS feed au feed ya hiyo website. Unachotakiwa kufanya sasa ni ku select hii sehemu ya RSS feed na moja kwa moja utaletewa panel hii. So unachotakiwa kufanya kwenye hii sehemu ya name ni kuandika jina la hiyo RSS feed, au kama unataka kuiandika home au unataka kuandika chochote kile, ni muhimu kuandika jina la hiyo category ambayo unataka kuiweka, na moja kwa moja utashuka kwenye sehemu ya content na moja kwa moja utaweka link ya RSS feed yako unayotaka kuiweka hapo guys. So kwa mimi guys naweza nikaweka hapa, nimetumia website ya Andromo kuweka hiyo feed, na jinsi utakavyoona ni hii ni RSS feed ya website ya Andromo. So baada ya kuweka hapo guys, unachotakiwa kufanya sasa ni kushuka sehemu hii ya RSS feed type. Utachagua hapa hizi aina ya RSS feed ambayo unataka ionekane. Kuna RSS feed ambayo inakuja na maandishi na kuna RSS feed ambayo inakuja na picha peke yake. So kwa kupata result nzuri guys, unatakiwa kuhakikisha unaiacha kwenye sehemu hii ya classic, na moja kwa moja shuka kwenye sehemu ya chini ili kuweza kuchagua kwenye sehemu ambazo zinafuatia guys. So unaweza kubadilisha muonekano wa application yako. Kwa mfano kama muonekano wa hii application guys, Utaweza kuona kabisa kwamba muonekano huu ni wa list ambayo inaonekana picha upande wa kushoto na maandishi upande wa kulia. So ili kusudi kupata muonekano huu unaweza kubadilisha kupitia sehemu hii na unaweza kujaribu jaribu guys ili kuweza kupata muonekano ule ambao unadhani unahitaji. So mimi nitaweza kuacha muonekano ambao ni wa list pamoja na picha pamoja na description na tarehe moja kwa moja. So baada ya hapa guys, unachotakiwa kufanya ni kuclick hichi kitufe cha hapa juu kilichoandika save changes, na moja kwa moja utakuwa uko tayari kuweka hatua yako ya pili ambayo itaonekana ndani ya application yako. So kama unataka kuongeza kitu kingine guys, kuna vitu lukuki hapa chini guys ambavyo unaweza kuvichagua kuviongeza. Kwa mfano mimi kama nikitaka kuweka channel yangu ya YouTube, nita select hii sehemu ya YouTube na moja kwa moja tutashuka kwenye sehemu ya content. Unachotakiwa kufanya ni kuselect username ya nani yako ya channel yako. Kama unatumia channel ID utaselect sehemu ya channel ID, kisha utaenda kwenye YouTube channel yako. Baada ya youtube.com slash channel, mbele yake kuna zile namba ambazo zimeonekana, namba tofauti tofauti, utakuja kuzipaste hapa chini kwenye channel ID na kwenye YouTube API key ambayo ni kitu ambacho tumeshawahi kukiongelea kwa hapo nyuma guys. Unaweza uka click link hapo chini kwenye description ili kujua jinsi ya kutengeneza YouTube API kwa urahisi kabisa. So utaipaste YouTube API hapa, kisha channel ID utaselect hapa chini kwenye channel ID na moja kwa moja utaweza kusave na kuanza kuonekana channel yako moja kwa moja kupitia application yako ya Android. So ni rahisi kabisa guys, na unaweza kufanya yote haya moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. So baada ya hapo guys, uta click kitufe cha back. Kama unahitaji kusave hiyo activity uta click sehemu ya save, na kama kuna tatizo lolote watakwambia kwamba kuna tatizo lolote kwamba hujajaza chochote kile ambacho kinatakiwa kujazwa huko ndani, so utatakiwa kukijaza na uta click sehemu ya save. Sehemu zote hizi guys nimekuonyesha kupitia maelezo ndani ya website ya Tanzania Tech. Nitakuelezea namna moja ama nyingine kupitia category zote hizi na ni kitu gani ambacho unaweza kukiadd kwa kutumia category zote hizi. Nimekuwekea yote kupitia website ya Tanzania Tech. So ukiklik hapo chini utapelekwa kwenye website ya Tanzania Tech na utaweza kuona vitu vyote hivi jinsi ya kuweza kuvitumia kupitia dashboard hii. So baada ya hapo guys, baada ya kuset hii homepage yako, utaenda moja kwa moja kwenye theme. Kwenye theme hapa ndipo utachagua. So unachoweza kufanya sasa guys ni kuchagua kama unataka kupata hii muonekano ambao unaonekana hapa au unataka kupata muonekano ambao dashboard itaweza kuonekana guys. Kama unaweza kuona hapa guys, hivi ndivyo application itakavyoweza kuonekana. So unachotakiwa kufanya ni kuangalia kwamba ni kitu gani unataka kiweze kuonekana kwa kuchagua sehemu hii ya show dashboard au unataka dashboard isiweze kuonekana. So kwa experience nzuri guys, hakikisha hii sehemu inakuwa show dashboard first ili kusudi uweze kuona sehemu hii ya kwanza ambayo uliset kwenye RSS feed, na itakuwa ni rahisi kwako kwa watu kuweza kupata content zako kwa urahisi kwa kuwa itakuwa inaonekana ya kwanza kabisa. So utashuka sehemu ya pili ya navigation, utachagua ni picha ya kuweka kwenye sehemu hii ya navigation. Kama unavyoweza kuona hapa juu guys, picha hii ndio hii hapa, utaweza kuchagua hapa na kuisave moja kwa moja kupitia dashboard hii. Baada ya hapo guys, hakikisha una click sehemu ya save ili kuweza kutunza mabadiliko ambayo utakuwa umeyafanya. Baada ya hapo guys, utaenda kwenye sehemu ya pili ambayo ni global styling. Hapa ndipo utakapokuwa una uwezo wa kubadilisha rangi. Unaweza kuchagua ni rangi gani guys ambayo unataka application yako ionekane. Baada ya hapo uta click sehemu ya save na moja kwa moja muonekano huu utakuja na application yako moja kwa moja. So utakuja tena kwenye sehemu nyingine ya settings. Sehemu hii ni ya muhimu sana guys, kwa sababu hii ndio ina kusaidia kuweza kupa utambulisho application yako. So jina la application yako utaliandika hapa, version ya application yako utaandika hapa. Kama unataka kuweka hii application kwenye soko la Play Store, unachotakiwa kufanya ni kuchagua hapo chini. Kama unataka kuweka kwenye Samsung Galaxy simu kwenye soko la Samsung Galaxy utachagua sehemu ya hapo chini, na kama unataka kuweka kwenye Amazon utachagua sehemu hiyo hapo chini. So pia vile vile unaweza kuchagua sehemu ya category ambayo kama application yako inahusiana labda na vitu kama mziki, inahusiana kama na vitu kama Entertainment na vitu vingine kama hivyo. Utachagua sehemu ya category ya entertainment na kuna category nyingine nyingi sana ambazo unaweza kuchagua hapa moja kwa moja. Baada ya hapo guys, utashuka kwenye sehemu ya icon. Sehemu hii nayo pia ni ya muhimu sana kwa sababu ndio inakupa muonekano wa icon kwenye application yako. Kama unaweza kuona hapa guys, application yangu mimi icon yake ndio hii hapa, na kama unaweza kuona hii ndio icon ambayo iko sehemu hii. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unabadilisha icon na unaweka icon ambayo utakuwa umeichagua moja kwa moja. Baada ya hapo guys, unaweza kuendelea kwenye hatua ya mwisho ambayo ndio hatua ya kutengeneza notification pamoja na vitu vingine kama hivi. So kwenye sehemu ya monetization guys, sehemu hii inakubidi ulipie ili kusudi kuweza kuweka matangazo kwenye application yako. Nadhani website hii inachaji kuanzia $10 hivi, na unaweza ukalipia ili kuweza kupata access ya kuweka matangazo yako moja kwa moja kupitia application hii. So sehemu hii kwa sababu ni ya kulipia, tutaenda kwenye sehemu ya service ambapo hapa moja kwa moja utaweza kuweka notification, na nitaenda kukuwekea instruction zote za jinsi ya kutengeneza notification pamoja na kuiweka moja kwa moja kwenye application hii. So baada ya sehemu hii guys, utaenda kwenye sehemu ya mwisho ambayo hii ndio sehemu ya build guys. Unachotakiwa kufanya guys na unachotakiwa kujua ni kwamba website hii kwa bure kabisa inakupa nafasi tatu tu za kutengeneza application. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unatengeneza application yako ikiwa iko tayari kabisa ndani ya muda wa mara tatu. Yaani maana yake ni kwamba ukibuild application yako kwa mara ya kwanza itakuonyesha hapa kwamba umebakiwa na nafasi mbili. Ukibuild application yako kwa mara ya pili itakuonyesha kwamba umebakiwa na nafasi moja. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unazitumia hizo nafasi tatu kama unataka kutumia akaunti ya bure. Na kama unaweza kuona hapa mimi tayari guys nimesha tengeneza application yangu zaidi ya mara tatu, na kama unaweza kuona hapa sina tena nafasi ya kutengeneza application yangu kwa mara nyingine guys. So baada ya kutengeneza application yako, hapa chini utaweza kuona link ambayo ukiclick moja kwa moja utaweza kudownload application yako moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Baada ya kudownload application yako guys, utaweza kuinstall moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya Android na utaweza kuijaribu na utaweza kuona inafanya kazi vizuri kabisa guys. So kama unataka kufanya vitu zaidi na unataka kutengeneza application zaidi ya mara tatu, utaweza kulipia hii account guys na utaweza kutengeneza moja kwa moja application yako zaidi ya mara tatu guys. So moja kwa moja tutaenda nikakuonyeshe jinsi application yangu ilivyokuwa inaonekana mara ya mwisho ambapo nilikuwa nimeitengeneza guys. So kama unaweza kuona hapa application ina install vizuri kwenye simu yangu ya mkononi ya Android. Inamaanisha kabisa kwamba hii ni application inaweza kufanya kazi vizuri kwenye simu ya mtu yoyote ile ya Android, na unaweza kuidownload hii application na kwa ujaribu kwenye simu yako ya mkononi ya Android guys. Kama unaweza kuona hapa, hii nimeweka RSS feeds za Tanzania Tech na unaweza kuona habari ambazo zimepostiwa muda uliopita kwenye website ya Tanzania Tech, utaweza kuziona zinatokea huku moja kwa moja. That's it guys, hiyo ndo njia rahisi na fupi ambayo nimekuletea leo ya kuweza kutengeneza application kwa kutumia simu yako ya mkononi ya Android. Ili kupata maelezo ya kina zaidi unaweza kutembelea link iko hapo chini kwenye description. Moja kwa moja utaweza kupata maelezo zaidi ya jinsi ya kutengeneza application hii kwa undani kabisa na hatua kwa hatua. That's it guys, like, subscribe na comment. Kama kuna sehemu yoyote ile ambayo umekwama unaweza kuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.